Sababu anajua hao watu ni milki yangu. Shetani anasema mimi sitishwi na mafuta ya upako kwa sababu hata mimi napaka mafuta. Shetani anasema mimi sitishwi na maji ya upako kwa sababu hata mimi nakunywa maji. Shetani anasema sitishwi na vitambaa vya upako kwa sababu hata mimi nina kitambaa najifuta jasho. Nataka nikwambie, ukimjua Mungu, shetani atayakaribia maisha yako.
Amen.
Ukimjua Mungu, shetani atakaribia ndoa yako.
Amen.
Ukimjua Mungu, shetani atakaribia watoto wako.
Amen.
Ukimjua Mungu, shetani atakaribia mke wako au mume wako. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Maanake huwezi ukawa na amani kama hautamjua Mungu. Mmoja aseme amina na mpigie Yesu makofi.
Amen. Amen.
Ukiona mwanadamu ana amani ni kwa sababu ndani ya moyo wake anajua nani aliyembeba, nani anayemtetea, nani anayempigania, nani anayemlinda, nani anayemtunza. Akimjua huyo mwanaume wa wanaume na sio mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti aliyeshinda kifo na mauti. Huyo kama alishinda kifo na mauti, nadhani kwamba hata jaribu ulilonalo ukilipeleka kwake lazima utashinda. Hata msiba ulionao ukiupeleka kwake lazima utashinda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Ukiona mtu ana huzuni hajamjua Mungu aliye naye. Ukiona mtu anakwazika kwazika ovyo hajui Mungu aliye naye. Lakini tulio ndani ya Yesu tunaburudika. Haleluya. Mwimbaji mmoja akasema tulio ndani ya Yesu tunaburudika. Sema amina. Hapo ulipo bado hujajibiwa na Mungu, sio kana kwamba Mungu hajasikia maombi yako. Changamoto ni kwamba wewe unayaongea na Mungu, haujui Mungu ana uwezo gani wa kukusaidia. Na ndio maana leo watu wanatembea na majina ya wahubiri, hawatembei na jina la Yesu. Leo watu wanafanya maombi kwa majina ya wahubiri, hawafanyi maombi kwa jina la Yesu. Yesu anasema lolote mkiniomba kwa jina langu, nami nitamwambia Baba, naye Baba atalifanya. Sasa wewe umeacha kuomba kwa jina la Yesu, unaanza kuomba kwa jina la Castory mwana wa Masolo. Nasema kama vile nabii Castory Masolo, naomba Bwana nitendee. Bwana hatalisikia jina la Castory Masolo. Bwana analiangalia jina la mwana pekee ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina hilo mapepo yanajua kwamba yuko mwanaume wa wanaume. Nataka nikwambie mama, ukimjua Mungu leo ndoa yako inapona. Ukimjua Mungu leo